Nilikuwa nimeenda kwenye msiba wa mamake mdogo na rafiki yangu.
Mm.
Nikawa nasikia wasifu wa yule aliyefariki, wa marehemu. I say watu walimimina sifa.
Mm.
Mm.
Alikuwa hivi, alikuwa ukipata shida anaacha kila kitu chake anakuja kukutatulia. Alikuwa anapenda sana watu, alikuwa anahusika sana kwenye issue za kijamii. Alikuwa and then baadaye, ambao yote ni mema, very positive.
Mhm.
Nikasema alikuwa mtu mwema sana. Baadaye nikaja nikakutana na post moja kwenye social media, kwenye Instagram specifically, ikawa inasema kuwa kwa nini yale maneno, ule wasifu ambao unampa mtu wakati ambapo ameshafariki, ambapo hasikii chochote, kwa
Mm.
Mm.
nini usio unamwambia labda siku ya birthday yake, ili ajue kumbe, yani apate asikie, kwa sababu
Mm.
Ndio.
akishalala pale hasikii.
Ndio.
Hata ukimposti kwenye hajui.
Unajua kuna kitu kimoja ambavyo binadamu tumeumbwa, Barbara pamoja na Evans.
Mm.
Kitu pekee ambacho huwa kinaonewa huruma au kitu pekee ambacho huwa kinapendwa ni mtu ambaye tayari amekwisha fariki, yupo kwenye jeneza. Hata kama alikuwa hasimu wako, kuna kiroho fulani kitakujia, lakini hivi hai tuna kiburi cha uzima kwanza, hilo lazima tulikubali. Tuna choyo binafsi, yani mwanadamu ameumbwa na ile hali ya choyo. Kwa hiyo anaona wewe akikusifia, akikupa maua yako, anaona labda utafaidi ukiwa utavimba.
Utavimba.
Huu ndio uhalisia, lakini kumbe sivyo. Lazima tutengeneze utaratibu wa mtu kumwambia ukweli akiwa hai, hata kama ni hasimu wako.
Mimi niambieni mapema tu.
Mwambie ukweli, hata kama umpendi, hata kama unamchukia, lakini mwambie ile kibinadamu. Utakuwa umemaliza kazi yako na Mwenyezi Mungu atakubariki.
Evans?
Unajua yule mtu ambaye alianzisha Nobel Peace Prize, eh?
Mm. Mhm.
Alikuwa anaitwa Alfred Nobel wa Sweden.
Mm.
Ndio mtu yaani ufanya jambo la kibinadamu kubwa sana ambalo linabadilisha dunia, unapewa tuzo hiyo pamoja na pesa kidogo, au sio?
Mm. Mm. Mm.
Na si kidogo by the way. Sasa siku moja yeye bahati mbaya walikosea jina, wakatamka kwamba amefariki dunia.
Mm.
Yeye.
Mm. Mm.
Sasa walivyotamka amefariki dunia, jinsi walivyoandika kuhusu yeye
Mm.
kikafanya yeye abadili mwelekeo wa maisha yake,
Unaona?
Mm.
kwamba huyu jamaa alikuwa mtu wa kifo tu, yaani ilikuwa ni kimakosa, lakini ilikuwa ni kuhusu yeye, lakini sio ni taarifa mbaya kuja kwamba amefariki dunia.
Mm.
I say kuanzia pale akasema nifanye nini ili kujisafisha.
Watu waliandika maneno ambayo sio mazuri.
Mm.
Gazeti mwambie huyu jamaa kwa vifo, alikuwa anafanya biashara tofauti, masuala ya silaha na kadhalika. Kwa hiyo bwana alivyosikia kwamba bwana mimi nitakumbuka hivi nikiwa nimefariki, ngoja kwanza, akabadili mwelekeo na kuanza kujibrand tuseme tofauti,
Mm.
Safi sana.
hadi kuanzisha tuzo hizi hapo kwa watu ambao wameleta hali chanya sana, kitu chanya, yani hiyo ni invention, ujuzi, maarifa kwa ajili ya jamii kwa ujumla wake duniani kote.
Mm.
Ndio hiyo Nobel Peace Prize leo ni kitu ambacho ni positive, sio negative.
Na ni kikubwa sana.
Lakini angefariki kipindi kile alikuwa mtu kama mwingine tu, hana adabu. Yaani yeye amesababisha vifo kwa sehemu zingine.
Mm.
Kwa hiyo alijisafisha.
Kwa ajili ya kuuza silaha. Safi sana.